Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye unatupenda, wewe ambaye ni mwaminifu, mfalme yetu, mfalme mwema, asante kwa jinsi ambavyo Baba hujatuacha, uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka 2021 mpaka sasa tupo 2022. Ni kwa uweza wako, ni kwa utukufu wako, ni kwa ukuu wako Bwana, kwa jinsi ambavyo Baba umetuwezesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakipandia madhabahu yako, oh, naipandia madhabahu yako Bwana kwa kibali katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, uwe pamoja nami mwaminifu kwa jinsi ambavyo kwa mwaka huu, kwa jinsi ambavyo 2022 kupitia jina lako Yesu Kristo Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, tawala na kumiliki kwenye madhabahu hii, na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kujitambulisha, jina langu naitwa Yeremia Jason Mwaigaga, ninatokea Songwe, wilaya ya Momba, Tunduma, nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho nianze kwa salamu za mwaka mpya, kwa jinsi ambavyo Mungu ametuwezesha, ametutunza mpaka sasa tuko salama, tunamtumikia huyu yeye ambaye anayetuwezesha katikati ya utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho nipende kuwapongeza watumishi wa Mungu ambao mmeendelea kutufuatilia Ebeneza TV, ambapo toka tumeanza kuwa hewani, niwapongeze na niwashukuru sana, kwa sababu hamsikilizi tu Yeremia Mwaigaga, lakini ndani yake mnamsikiliza Mungu. Hamsikilizi tu Yeremia Mwaigaga, lakini ndani yake mnamsikiliza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka maono haya ili yaweze kutendeka, yaweze kufanyika kwa utukufu wake, kwa sababu tayari kwa jinsi ambavyo mmeshaelewa, mmeshajua kwa nini tulipewa mzigo wa, na tumepewa mzigo, hatujui kama Mungu atatubadilishia ratiba, lakini tulipewa mzigo wa kila wiki lazima kipindi kiruke hewani kila wiki siku ya Jumatano. Najaribu kuweka wazi haya ili ujue namna ya kutuombea, ili ujue namna ya kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatufanyi kwa nguvu zetu, hatufanyi kwa ujanja wetu, lakini tunafanya kwa jinsi ya Mungu, jinsi ambavyo anavyotuongoza. Niwapongeze watumishi wa Mungu wote mnaosikiliza na masomo yetu au masomo ambayo Mungu anaachilia kwetu. Ni masomo ambayo saa nyingine unaweza ukaona ni magumu, lakini yana kitu cha kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yana kitu cha kukutoa, usijaribu kusikitika kwamba namna gani labda masomo haya magumu, kwa sababu tumepitia mambo ya masomo, mambo ya majini, tumepita kwenye neno, kwenye vitabu mbalimbali, lakini pia nishakwambia kwamba
Ila mimi ndio nimepata tu kanga moja asubuhi.
kanuni yetu ambayo Mungu anaendelea kusema na sisi ni mazingira ambayo tunahitaji kutembea namna gani na Mungu.
Baba moja ya mchepuko sasa. Baba kubwa alikuwa anaingia mwezi wewe.
Ndiyo maana na sisi tunaachilia kwa jinsi ambavyo tunahitaji tufanye, kwa jinsi ambavyo Mungu anataka tufanye, si kwa jinsi ambavyo mwanadamu anataka tufanye. Haijalishi kwamba mazingira haya yakoje, lakini Mungu ndiye anayesema kwamba tufanye hivi. Ndiyo maana hatuna namna ambavyo tunaweza tukakushukuru wewe mtumishi wa Mungu, wewe ambaye hausali, wewe ambaye unatusikiliza kwa vyovyote ambavyo upo, lakini Mungu wa mbinguni akubariki sana juu ya 2021 kwa kuwa pamoja nasi. Wewe ambaye unakuwa pamoja nasi Tunakupongeza na tunakushukuru na tunasema endeleeni kutufuatilia. Kila Jumatano lazima kipindi kitokee. Tumeona toka tumeanza hatujawahi kukwama, labda tukwame kabla ya kutoa Jumatano, labda tutoe unakuta labda Alhamisi, labda Jumamosi, kama tuna mazingira ya utumishi, labda Juma, lakini ndani ya wiki lazima kipindi tulikuwa tunajitahidi kwa uaminifu, lazima kipindi kiruke hewani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kitu ambacho amenipa kwa siku ya leo, kwa sababu unagundua kuna mtu mwingine saa nyingine masomo saa nyingine unakuta yanakutatiza, yani yanakuwa ni masomo ambayo saa nyingine ni magumu kwako. Jitahidi kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Na ninatamani kwamba vile ambavyo saa nyingine ulikuwa hujui, ulikuwa huelewi kwa jinsi ambavyo mahubiri au mafundisho yanavyoendelea, natamani leo, natamani 2022 leo tarehe 1, natamani kwamba uanze kuelewa yale ambayo umeshindwa 2021. Amini 2022 utakuwa ni mwaka ambao wa ushindi kwako, kwa jinsi ambavyo ulikuwa unaona masomo haya saa nyingine hauelewi. Mimi nikupe tu haya machache kwa jinsi ambavyo na neno la Mungu ambalo nimelipata kwenye neno la Mungu kutoka Wafilipi 4 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linatuambia hivi: furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini najaribu kukujengea msingi huu kwamba ndani yako endelea kufurahi katika Bwana, endelea kufurahi katika Bwana. Ndiyo Wafilipi 4 ule mstari wa 4 unavyoeleza. Ninataka nikuwekee msingi huu. Usijaribu kwanza kuchukia mahubiri, lakini furahini katika Bwana. Ukikuta huzuni zinakuja, si katika Bwana, lakini neno linasema furahini katika Bwana. Kwa hiyo pandeni kitu ambacho cha kufurahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifurahi katika Bwana, kuna mazingira ambayo Mungu ataendelea kukuvusha zaidi na zaidi. Haijalishi umekwama mambo mangapi, Mungu hajajibu. Lakini amini, sasa nakupa msingi huu kwamba furahini katika Bwana. Mwaka huu ni mwaka ambao nakutabiria kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, ambao vile ambavyo vilishindikana 2021, lakini 2022 vipate majibu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kwa sababu kwa jinsi ambavyo mimi ninavyojua na wewe, badilisheni mazingira ya mtazamo wako wa kujua. Na ndio maana nimesema msingi huu unaalikwa kwako kwamba furahini katika Bwana, na neno linasema na tena furahini katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu furaha ya Bwana itakupa mazingira ambayo yako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu ambao hawajui kwamba kuna kitabu ambacho hiki ambacho tumesha kitoa kitabu kidogo hiki ambacho kimeandikwa Ebeneza, kitabu cha kwanza. Hiki ni kitabu ambacho mazingira yale ya majini, hiki kitabu kinaeleza habari ya majini, kazi yake jinsi inavyofanya. Na ndio maana tumeamua kukiweka wazi ili ujue mazingira ambayo yote hiyo ni hali ya kumtukuza Mungu, yote hiyo ni hali ya kusema mimi na wewe uelewe. Kwa nini uelewe nini? Kwa nini unaonewa? Ndio kitabu hiki tumeandika, kitabu chetu cha kwanza ambacho kinaitwa Ebeneza, alafu pale chini kimeandikwa kitabu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kina tafasiri nyingi sana ambacho mazingira yote ambayo wewe utahitaji, kwa sababu tutawasiliana. Kikubwa tu tunataka mtu asifanikiwe Kutekwa na haya majini, kwa sababu mtu akifanikiwa kutekwa na haya majini ni hatari, hawezi kusonga mbele kiutumishi, hawezi kusonga mbele kimwili, hawezi kusonga mbele kiroho. Kwa hiyo lazima tueleze ukweli, na ndio maana yote tumeshana. Na leo nataka niseme kitu kimoja ambacho kinaweza kutoa kwenye furaha, kwenye furahini. Tena nasema furahini. Kwa nini? Nikuletee tu jini moja ambalo linaitwa Yaratifa. Jini ya Latifa ni jini ambalo kazi yake ni huleta umaskini kwa watu ili wawe fukara. Hilo jini ya Latifa huleta umaskini ili watu wawe fukara, kwa sababu ukiwa fukara na sababu ya jini hili linasimamia habari ya watu ili wawe maskini, kwa sababu ukiwa maskini si njema, na wengine wanajaribu kuweka kama umaskini ni jambo la kawaida, lakini umaskini sio jambo la kawaida, kwa sababu leo inahitaji na maana uende sehemu yoyote, labda uende Morogoro kuhubiri, alafu huna pesa, utajishangaa huwezi kwenda. Kwa sababu nini? Kwa sababu hili jini linakuwa limeshakamata, limeshakukamata tayari, limesimamia kwako kwamba lazima nahakikisha huyu mtu, huyu mtumishi nahakikisha anakuwa maskini, nahakikisha anakuwa fukara. Kwa hiyo likihakikisha kwamba umekuwa fukara, ina maana ni mazingira ambayo huwezi kwenda kiutumishi, huwezi kwenda. Unakuta kuna mazingira na kwama, unakuta kuna mazingira, kuna roho nyingine inainuka, inaanza kusema labda sina Mungu. Kwa hiyo ni mazingira yote hayo ya kukatisha, ya kusema furahini, furahini, tena nasema furahini katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukabeba huzuni kwa jinsi ambavyo na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaleta kiko hapa, ambacho niko kwenye hilo jini ambalo linaitwa Yaratifa. Hilo jini ambalo linaitwa Yaratifa linaleta umaskini na ufukara kwa watu, ambapo hamna namna, na unakuta inaingia hata kwa utumishi wa Mungu. Mtu mmoja yani wamekualika sehemu, saa nyingine ni kijijini. Walivyokualika kijijini, umewakubalia kabisa tarehe 5 mwezi wa kwanza nitakuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini ulivyo mbaya. Alafu inakuja mwaliko mwingine mjini, wakati ile tayari ulishakubali kwamba tayari nitakuja, jamani watumishi wa Mungu niombeeni. Alafu inafika tarehe 5 hiyo hiyo kuna mtu anafika, au tarehe 6 au tarehe 4 anafika, wanafika wanasema tunaomba mtumishi ukaje mjini hapa, tunakutegemea sana. Sasa kwa sababu ya jini hili la kuleta, kwa sababu ya jinsi ambavyo mazingira yako umebeba saa nyingine kwamba labda kumtumikia Mungu lazima, ina maana ni balance, basi ni unakuta watumishi anaanza kupiga simu kurudisha, nimekuwa na dharura, nimekuwa na nini, lakini mbele za Mungu ni dhambi, mbele za Mungu ni dhambi, kwa sababu unajaribu kufikiri kwamba saa nyingine kule posho watanipa posho kubwa kuliko kijijini, lakini umeacha. Kumbe haujafikiri kitu hiki kwamba hakuna mtu duniani ambaye anaweza kalipa huduma ya mtu, hayupo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ufanye kazi, ufanye kazi ya Mungu kwa vile ambavyo Mungu amekuongoza. Na ukifanya kazi ya Mungu kwa vile alivyokuongoza, ndipo ambapo yeye Mungu atafanya njia ambayo utaona kuna milango inafunguka, alafu ambayo inaanza kumiminika inaanza kumiminika sehemu hadi sehemu, ili tu zikupatie zikufikie zile baraka ambazo Mungu anakuandalia. Lakini ukitaka kutumia akili zako kwamba umepata mialiko mitatu hujatoa sehemu, lakini Mungu anasema nendeni kijijini, ambako saa nyingine watakupa, saa nyingine tu unakuta wanaweza kukupa 20,000, saa nyingine wakakupa hela chache kabisa ambayo ndio uwezo wao jinsi walivyo. Alafu nakuta roho nyingine nasema basi uende kule. Ujue mazingira hayo na utumishi wako huo ufiki mbali, kwa sababu unajua kule nitakakoenda labda watanipa labda 500,000 au watanipa milioni, kwa jinsi ambavyo mjini jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo kati ya kitu Lakini ni mazingira haya ya kujua kwamba wewe ni nani katika utumishi. Kwa hiyo ukitambua hiki kitu hakiwezi kukusumbua. Lakini ukiwa na mazingira hayo ya kuyumba, ya kuona imeona hata iwe ni kwenye uimbaji, iwe ni kwenye mazingira yote, kwamba mtu anasema huko sijui utanipe kwa sababu kuna mtaniingizia sijui sio mbaya, lakini najaribu kusema ni katika Mungu, ni katika hivyo ndivyo ambavyo Mungu amekupa mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kwamba eti wale watakulipa. Hakuna mtu anayeweza kulipa kipawa cha mtu au huduma ya mtu. Hakuna, hayupo duniani, hayupo. Kwa sababu kipawa kile kina thamani ambayo haulinganishi na kitu chochote. Kwa hiyo lazima wewe ukae kama ukiwa mtumishi, lazima ukae kwenye msimamo wa utumishi. Ukikaa kwenye msimamo wa utumishi ni rahisi kupata vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka kuongoza katika utumishi. Na Mungu utaona jinsi ambavyo anakumiminia mabaraka ambayo yakiendelea kumiminika katikati yako, lakini si kwa ajili ya jinsi ambavyo na kumbuka Biblia imesema heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotaka kukifanya, tusifanye injili ya kimaskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanye injili, tufanye mafundisho yetu, sio ya kutegemea mtu, sio ya kutegemea kanisa, kwa sababu ujue kwamba hiyo kazi ambayo umepewa, umepewa na Baba. Kama umepewa na Baba, yeye Baba atajua namna ya kukutunza. Mtu hawezi kukutunza, lakini Baba wa mbinguni ndiye anaweza kukutunza. Bwana Yesu asifiwe. Kama Baba wa mbinguni ndiye anaweza kukutunza, usijaribu kutegemea watu. Ukitegemea watu ni tatizo, huwezi kufika kwenye injili. Mtegemee Mungu muda wote, ambapo ufuate maelekezo ya Mungu jinsi ambavyo Mungu anafanya. Asante Mungu wetu mtakatifu. Tunakuita na tunakutukuza Mfalme. Asante kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya ukuu wako, kwa jinsi ambavyo salamu ambazo Baba umeachilia katikati ya siku ya leo. Tunarudisha Baba utukufu, heshima na adhama ni kwako Mtakatifu. Wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini. Yote haya ni kwa utukufu wa jina.